Habari ya wakati huu tena, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kukaribishe sana katika kipindi hiki cha Utatu Mtakatifu, kipindi ambacho kinatujia kutufundisha ukweli juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu katika Biblia. Biblia yote kwa maana ya Agano la Kale na Agano Jipya inatufunulia kwa uwazi kabisa juu ya fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Kila mwenye moyo wa dhati anayeiendea Biblia kwa dhati kutaka kufahamu kile ambacho kimefunuliwa kwacho ndani yake atapata ukweli huo bila shaka yoyote. Mungu ametufunulia jambo hili na hivyo tunapaswa tujifunze ili tuweze kujifunza na kufahamu ukweli huu. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi, na nikukaribishe tu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Kabla hatujaanza basi, karibu tuweze kuomba. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Tunakualika utufundishe yale yote ambayo tunakwenda kujifunza hapa, yawe ni msaada mkubwa katika maisha yetu, yakituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mbariki mtazamaji, nami pia napowasilisha somo hili kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu sana katika kipindi hiki, na juma lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya Utatu Mtakatifu, maana yake ni nini. Tulijifunza ya kwamba fundisho hili limefunuliwa katika Biblia. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, na watatu hawa ni umoja. Anawataja Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Anasema na watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba wako watatu. Hawa watatu ni umoja. Ndio maana tunapata fundisho la Utatu Mtakatifu. Hii Utatu Mtakatifu ni neno la Kiingereza Trinity. Neno hili Trinity limetolewa katika lugha ya Kiyunani ya Trinus, ambayo Trinity yenyewe linaundwa na maneno mawili. Moja ni tri, alafu mbili unit. Ukiyaunganisha kwa pamoja Trinity unapata ni tatu kwa umoja. Maana yake tatu kwa umoja, kama ambavyo Biblia imetufunulia ya kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, wanatajwa Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sasa tulijifunza hapa ya kwamba Mungu ni mmoja katika kusudi, Mungu ni mmoja katika tabia, Mungu ni mmoja katika asili. Na umoja huu ndani ya uungu umefananishwa na umoja ndani ya mtu. Ukisikia anatajwa mtu, maana yake ni mtu mume na mtu mke ambao wameunganishwa katika ndoa. Mungu aliumba mtu. Biblia inasema Mwanzo 1 fungu la 26, Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho. Alafu fungu la 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, alimuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo mtu ni mwanaume na mwanamke, ndio anaunda mtu. Na ukisikia Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana neno Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Neno umoja linatumika vile vile kama linavyoongelea mwanamke na mwanaume. Anasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, nao watakuwa mwili mmoja. Hilo neno mmoja linafunua ni mtu mke na mme. Na hiyo Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja linafunua ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maana hizi nafsi tatu ndio zinazounda Mungu mmoja. Sasa tulisema Mungu ni mmoja katika maeneo hayo makubwa matatu. Moja ni katika asili, mbili ni katika tabia, na tatu ni katika upendo. Yaani Mungu ni mmoja katika asili, katika tabia, katika upendo. Sasa tuanze kwa kipengele cha kwanza siku ya leo, tukiangalia Mungu ni mmoja katika asili. Tulisema mwanadamu, yaani mwanaume na mwanamke, ni wamoja katika asili, kwa maana kwamba wao ni binadamu wote, haijalishi ni baba au mama, wote ni wanadamu. Na kama wanadamu, ina maana wana mwanzo, au kwa lugha rahisi waliumbwa.
Lakini pia baada ya dhambi kuingia, kwa sababu wao wote wana asili moja, wanakufa. Kwa hivyo wao asili yao ni moja, kwa maana kwamba wao wana mwanzo, waliumbwa mwanaume na mwanamke. Sasa Mungu kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wamoja katika asili, ikiwa nafunua ukweli ya kwamba hawa wote ni wa milele. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wa milele, wana sifa za asili za kiungu. Sasa ukisikia sifa za asili za kiungu au za uungu, haimaanishi chimbuko wala haimaanishi mwanzo, kwa sababu Mungu hana mwanzo. Yeye Mungu ndiye aliyeanzisha vitu, yeye hana mwanzo na Biblia inasema hana mwisho. Sasa ukisikia sifa za asili za Mungu, hiyo inaongelea ukweli kuhusiana na sifa zake za pekee ambazo kimsingi hazipatikani kwa kiumbe awaye yote. Hizi ni sifa ambazo zinapatikana kwa Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu mwenye sifa hizo, na tutaziona kwa undani wake. Kwa hivyo asili ni ile hali ambayo inamfanya Mungu kuwa hivyo alivyo. Kuna mahali alijitambulisha, anasema I am that I am, kwamba mimi niko ambaye niko. Yaani yeye yuko hivyo kama hivyo alivyo, ndivyo alivyo. Sasa tutaona asili yake, asili ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa maana ya sifa zao zinazowafanya kuwa wote kuwa na sifa za asili za kiungu. Hizo sifa zinamfunua na kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu, na kwa ukweli kwamba hashiriki sifa hizo na kiumbe awaye yote. Hizi ni sifa pekee zinazopatikana kwa Mungu. Nikupe mfano mojawapo ni kujua yote. Mungu anajua yote. Lakini sifa nyingine ni kuwa na uwezo wa kufanya mambo yote. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Wanadamu kuna baadhi ya mambo hatuwezi, lakini Mungu anaweza kufanya mambo yote. Lakini pia ni hali yake ya umilele. Mungu ana sifa ya umilele. Yeye ni wa milele. Kwa maana kwamba Mungu hana mwanzo wala Mungu hana mwisho, ni wa milele. Pamoja na sifa nyingine nyingi ambazo tutajifunza zinazomfunua na kuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu, na sifa hizo hazipatikani kwa kiumbe awaye yote, zinapatikana kwa Mungu peke yake. Sasa tuanze kwa kuangalia kipengele hiki. Nafsi zote tatu zimefunuliwa kwa sifa ifuatayo. Zote zimefunuliwa kuwa na uwezo wa kuumba. Sikiliza vizuri sana. Nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana, nafsi ya Roho Mtakatifu. Biblia imefunua ya kwamba kila nafsi inaumba. Sasa hii sifa ya kuumba ni sifa ambayo inapatikana kwa Mungu peke yake. Haipatikani kwa kiumbe awaye yote, haipatikani kwa mwanadamu wala kwa kiumbe chochote, hata malaika. Tunafahamu malaika mkuu anaitwa Gabrieli. Unafahamu ya kwamba Gabrieli hana uwezo wa kuumba. Hata malaika walioko mbinguni na wale malaika wanaosimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu hawana sifa ya kuumba, hawawezi kuumba. Sifa ya kuumba ni sifa ya Mungu peke yake, na hiyo sifa Mungu hashiriki na kiumbe yoyote, kwa maana kwamba hakuna kiumbe mwenye uwezo wa kuumba. Sasa ukisikia kuumba, maana yake ni kuanzisha uhai, kuwa na uwezo wa kuanzisha uhai. Biblia inatufunulia ukweli huo. Twende pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari, nianzie mstari wa 24 alafu nitasoma mstari ule wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Fungu la 25, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Neno la Mungu linatuambia Mungu sio muhitaji. Mungu sio ombaomba, hahitaji kitu chochote ili aweze kuishi au aweze kuwepo.
Mungu hahitaji chochote kutoka kwa kiumbe yeyote. Yeye Mungu yupo kwa uwezo wake mwenyewe, yupo kwa uhai ulio ndani yake yeye mwenyewe, anaishi kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Sasa Biblia inasema Mungu hahitaji chochote kutoka kwa wanadamu isipokuwa yeye anawapa, ametaja moja, anawapa pumzi; mbili, anawapa uhai; tatu, anawapa vitu vyote au uzima. Sasa neno la Mungu linapomfunua Mungu kwa sifa ya kuumba, Mungu peke yake ndiye mwanzilishi wa uhai. Yeye ndiye ana uwezo wa kuanzisha uhai, ndiye aliyeumba vitu vyote, malaika wa mbinguni pamoja na vitu vyote duniani. Mungu ndiye aliyeviumba, na yeye peke yake amefunuliwa kuwa na uwezo wa kuumba, sio kiumbe yeyote. Soma Biblia yote, hutakuta mahali popote, iwe ni malaika, iwe ni shetani, iwe ni nani, hakuna kiumbe mwenye sifa ya kuumba. Sifa ya kuumba ipo kwa Mungu peke yake. Na nafsi zote hizi tatu zimefunuliwa ya kwamba zinaumba. Na leo tutaangalia jinsi Biblia inavyotufunulia. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sikiliza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba, yaani mbingu na nchi ziliumbwa na Mungu. Alafu usisahau hii point, kama tulivyojifunza somo lililopita ya kwamba jina Mungu kama lilivyoandikwa hapo ni jina la Mungu Elohim. Jina hili Elohim katika lugha ya Kiebrania linaandikwa katika wingi, na linapoandikwa katika wingi linatoa vidokezo ya kwamba ndani ya uungu kuna uwepo wa nafsi zaidi ya moja, sio nafsi moja peke yake, ni nafsi zaidi ya moja. Na tulijifunza hapa, ukija Agano Jipya ambavyo vidokezo vimetolewa Agano la Kale, Agano Jipya yenyewe inatufunulia kwamba ni nafsi tatu. Kwa hivyo Biblia inaposema Mungu aliumba, inatufunulia kwamba Baba ni muumbaji, inafunua kwamba Mwana ni muumbaji, inafunua kwamba Roho Mtakatifu ni muumbaji. Nafsi zote hizi tatu zimefunuliwa na sifa hii ya kiungu ya kuumba. Hebu tuangalie tukianza na nafsi ya kwanza ambayo ni Baba. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza ukienda mpaka mstari wa pili, neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Biblia inasema Mungu alifanya ulimwengu kwa njia ya Mwana. Kwa hivyo hapa Baba anafunuliwa aliumba, lakini alivyoumba anasema aliumba kwa njia ya Mwana. Hilo ni somo litakalofuata katika majuma ya hapo mbele. Tutaona ni kwa jinsi gani Baba aliumba kwa uwakala wa Mwana. Lakini kwa mujibu wa fungu hili, Biblia inatuweka bayana ya kwamba Baba ni muumbaji, kwa sababu anasema kwa njia ya yeye aliufanya ulimwengu kwa njia ya Mwana. Paulo anaweka kwa bayana hapa, anasema ni kwa njia ya Mwana Baba aliumba. Kwa hiyo ulimwengu na vyote vilivyomo viliumbwa na Baba kwa njia ya Mwana. Kwa hivyo Baba ni muumbaji, amefunuliwa katika Biblia kuwa na sifa ya kuumba. Twende katika fungu lingine katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa 11. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Hapa Biblia inatueleza ya kwamba Baba aliumba vitu vyote. Zingatia hilo neno, vitu vyote. Na Biblia inaposema vitu vyote inamaanisha vitu vyote kweli.
Kwa maana ya vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani ni kazi ya Baba. Baba aliumba vitu vyote mbinguni, duniani, baharini, chini ya dunia, vyote viliumbwa na Baba. Kwa hivyo Baba ambaye ndiye nafsi ya kwanza, Biblia inamfunua ya kwamba ni muumbaji. Nimekusomea mafungu mawili tu kati ya mafungu mengi ambayo naweza nisiyasome hapa yote, lakini mafungu haya yanatuonyesha ya kwamba Baba amefunuliwa kwa sifa ya kiungu ya kuumba, kwa sababu swala la kuumba, swala la kuanzisha uhai ni tendo ambalo linatendwa na Mungu peke yake. Na kwa mafungu hayo yanatuonyesha ya kwamba Baba ni Mungu, maana yeye ni muumbaji, ana uwezo wa kuanzisha uhai. Alianzisha uhai. Alianzisha uhai kwa nani? Biblia inasema aliumba vitu vyote, vyote aliviumba. Kwa hiyo Baba ni muumbaji. Hiyo ni nafsi ya kwanza. Twende katika nafsi ya pili. Nafsi ya pili ni Mwana. Biblia inatufunulia ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwana na yeye ndiye nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu. Kama vile Baba anavyofunuliwa kwa sifa za kiungu za kuumba, vivyo hivyo Mwana na yeye amefunuliwa kwa sifa ya kuumba, kwa maana kwamba Mwana na yeye ni muumbaji, Mwana na yeye ni Mungu, ana uwezo wa kuumba. Maana suala la kuanzisha uhai, tendo la kuanzisha uhai ni tendo la kiungu. It is a divine action. Hii ni suala la kiungu. Mungu peke yake ndio ana sifa hii, kuanzisha uhai. Na anapofunua ya kwamba Mwana ni muumbaji, anatuonyesha ya kwamba hana mwanzo. Kuna wale wanaodai ya kwamba Yesu ana mwanzo. Sasa hakuna Mungu ambaye ana mwanzo. Ukisha kuwa na mwanzo, wewe si Mungu. Yesu Kristo hana mwanzo kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ni muumbaji. Biblia inafunua kama vile Baba ambavyo ameumba vyote, hata Yesu Kristo na yeye aliumba vyote. Sasa Biblia inaeleza katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote. Sikiliza hapa. Unajua Yohana katika uandishi wake yeye alikuwa anafunua uungu wa Yesu Kristo. Mathayo yeye katika kuandika injili yake alikuwa anaeleza Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Luka anamweleza Yesu kama mwanadamu halisi. Ndio maana Luka ametumia neno mwana wa Adamu mara nyingi kuliko wengine wote. Marko yeye anamweleza Yesu kama mtumishi anayeteseka, the suffering servant. Alafu Yohana yeye anamuonyesha Yesu katika uungu wake. Na anavyomfunua Yesu katika uungu wake anamuonyesha katika Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3. Ndio fungu linalofungua hapa. Yohana anatueleza ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Sasa neno ni nani? Ukisoma Yohana 1 fungu la 14 anasema naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Baba. Anasema amejaa neema na kweli. Neno ni Yesu Kristo. Yohana aliandika pia, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno ni Yesu Kristo. Neno, anaposema neno, ni neno la Kiyunani logos. Neno hili logos linatumika kumwonyesha Kristo, linatumika kuonyesha nafsi ya kiungu, na linatumika kuonyesha jukumu la Yesu Kristo kama neno. Na anaposema neno anamaanisha pia kauli. Anaweza kumaanisha kauli ya Mungu, kauli ya kiungu au neno la Mungu. Ndio maana kule mwanzo anasema Mungu aliumba kwa neno. Anasema Mungu akasema, Mungu akasema. Ile ni kauli ya Mungu. Mungu anatamka tu, anasema, anasema, anatamka. Sasa Yohana hapa anaonyesha kwamba neno alifanya vyote, na anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kama vile Baba ambavyo ameandikwa katika Ufunuo 4:11 anasema kwa kuwa wewe ulivifanya vyote. Vivyo hivyo neno hapa anaonyeshwa ya kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hivyo neno na yeye ni Mungu, neno na yeye ni muumbaji, kama vile Baba alivyo Mungu, kama ambavyo Baba alivyo muumbaji, wako sawa. Nafsi ya Baba ni Mungu, nafsi ya neno au mwana na yenyewe ni Mungu. Fungu lingine ni katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 16. Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Hapa anamzungumzia Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni anavitaja, na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Huyu anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Ukisoma mafungu ya juu kule anaeleza yeye ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Biblia inasema neno aliumba au Yesu aliumba vitu vyote, na anavitaja vya wapi? Kwanza vya mbinguni. Na vya mbinguni, ukisikia vitu vya mbinguni anaongelea ni malaika. Tangu malaika Gabrieli ameumbwa na Yesu Kristo, ambaye ndiye malaika mkuu kuliko wote. Malaika huyu Gabrieli anapokuja akiwatokea wanadamu ana utisho, maana anasimama mbele za Mwenyezi Mungu. Ni malaika mwenye uwezo mkubwa sana. Lakini cha ajabu ni kwamba malaika huyu na yeye ameumbwa na Yesu Kristo. Hata shetani mwenyewe ambaye ndiye alikuwa malaika mkuu, baadaye akaasi, ndipo Gabrieli akachukua nafasi yake. Hata na yeye ameumbwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo hapa anafunuliwa ni muumbaji. Ameumba vitu vya mbinguni, vya duniani, chini ya bahari, chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni vitu vya enzi, vya usultani, vyote vimeumbwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo na yeye anafunuliwa kwa asili ya kiungu, maana na yeye ni muumbaji. Sasa twende kwa nafsi ya tatu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia kama vile Baba, kama vile Mwana na mafungu tuliyoyasoma, na yeye pia ni muumbaji, maana amefunuliwa kwa sifa za kiungu za kuumba, kwa sifa ya kiungu ya kuumba. Tuanze katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi: Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Sikiliza, Roho ya Mungu imeniumba, alafu anasema pumzi. Hapa ni uandishi wa Kiebrania ambapo lile neno la kwanza linafafanuliwa au linaelezewa kwa maana nyingine katika mstari unaofuata. Hapa roho inaelezewa ni pumzi. Ukisikia pumzi kwa Waebrania, ilikuwa ni moja kati ya lugha ilikuwa inamuongelea Roho Mtakatifu, lugha iliyokuwa inaongelea juu ya utendaji wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno pamoja na pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hapa anatajwa kama pumzi, lakini anasema hapo mwanzo, anasema Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama Mungu ana uwezo wa kuumba kama ambavyo Baba na Mwana wana uwezo wa kuumba. Ana uwezo wa kutoa uhai. Ndio maana anasema Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Ayubu 34 mstari wa 14 na wa 15, neno la Mungu linasema akijikusanyia roho yake na pumzi yake, wenye mwili wote wataangamia pamoja na wanadamu watarejea tena mavumbini. Biblia inasema Mungu akichukua roho yake kutoka kwa wanadamu, wanadamu wanakuwa mavumbi. Yaani hapa anatajwa ni roho ya Yahwe, roho ya Mungu. Anasema anapomtoa katika maisha ya wanadamu, wanadamu wanarudi mavumbini. Kwa lugha rahisi, wanadamu wameumbwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwaumba, Wana sifa ya kiungu ya kuumba. Ndio maana anasema anapoondoka tu katika maisha ya wanadamu, wanadamu wanarudi mavumbini. Katika fungu lingine ni Ayubu 26 mstari wa 13, anasema hizo mbingu hupambwa kwa Roho wake. The heavens are being decorated by his spirit. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazipamba mbingu, anazipamba mbingu. Kwa lugha rahisi, yeye ndiye aliyezitandika, aliyezitandaza hizo mbingu. Tutaona fungu linalofuatia hapo mbele. Yeye ndiye aliyezitandaza mbingu. Kama ambavyo Baba na Mwana wanafunuliwa, wameumba vitu vyote vya mbinguni na duniani, hata Roho Mtakatifu anaitandaza hiyo mbingu na vyote vilivyomo. Zaburi 104 na mstari ule wa 30, Biblia inasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo ni kwa njia ya Roho Mtakatifu ndio watu wanaumbwa. Anasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawaumba watu, sio tu kuwaumba watu, anafanya upya uso wa nchi. Na ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya 1 fungu la 2, Roho Mtakatifu anatajwa akiwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, kwenye dunia iliyokuwa giza, dunia iliyokuwa ukiwa, dunia iliyokuwa utupu. Roho Mtakatifu alikuwa ametanda akisubiria afanye upya uso wa nchi. Biblia inasema waipeleka roho yako nao wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sifa ya kiungu ya kuumba. Fungu la mwisho kwa siku ya leo katika kitabu cha Isaya sura ile ya 40, nianzie mstari ule wa 12. Biblia inasema, ni nani aliyepima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubili na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani wa vilima na kama mizani? Anauliza ni nani? Hilo jina hapo ameuliza ni nani. Ukisoma kwa Kiebrania jina la Yesu Michael au Mikael linamaanisha ni nani aliye kama Mungu. Hili fungu linatudokezea huyu anayetajwa hapo ana sifa kama ya Mikaeli, ya Michael, ambaye anasema who is like God, ni nani aliye kama Mungu? Anasema ni nani aliyepima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubili na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani na vilima kama kwa mzani? Fungu la 13, ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu? Hapa roho ya Bwana anafunuliwa akihusianisha na kuumba mbingu. Anasema ni nani huyo aliyeweza kuyapima mavumbi ya ardhi na hizo mbingu kama kwa shubili? Anasema ni nani ambaye alimpatia hekima roho ya Bwana wakati anaumba? Anasema ni nani aliyemfundisha? Ni nani aliyekuwa mshauri wake? Ni nani? Jawabu ni kwamba hakuna aliye kama roho ya Bwana. Kwa hivyo kama Michael ambaye ni Yesu Kristo, who is like God, Mikaeli, nani aliye kama Mungu? Roho Mtakatifu pia naye ni Mungu. Ni nani aliye kama yeye ambaye ni Mungu wa milele? Hakuna aliye kama yeye. Kwa hivyo kama Baba alivyofunuliwa kuwa na uwezo wa kuumba, kama Mwana alivyofunuliwa kuwa na uwezo wa kuumba, Roho Mtakatifu pia amefunuliwa kuwa na uwezo wa kuumba, kuanzisha uhai. Na ameumba nini? Mbingu na nchi, vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi, vya usultani, viwe ni vyote hivyo vimeumbwa na Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu ni mmoja katika asili, kwa maana kwamba nafsi zote tatu zimefunuliwa kwa asili ya kiungu ya kuumba. Baba amefunuliwa ni muumbaji, Mwana amefunuliwa ni muumbaji, na Roho Mtakatifu amefunuliwa ni muumbaji. Leo tutaishia hapo na tutaendelea tena juma lijalo sehemu ya pili ya asili yao ya kiungu ambayo inawafanya wanakuwa ni Mungu mmoja. Tumejifunza neno moja tu kwa siku ya leo, ya kwamba wao wote Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamefunuliwa kwa sifa ya kiungu ya kuumba. Mungu akubariki sana na nikukaribishe sasa tuweze kuomba.
Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya somo zuri ambalo tumejifunza asili ya kiungu, Baba akiwa ni muumbaji, Mwana akiwa ni muumbaji na Roho Mtakatifu akiwa ni muumbaji. Tusaidie tuweze kufahamu ukweli huu, na zaidi ya yote tukajitoe katika Mungu wetu ili aweze kutusaidia na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.